Itakuwa ni makosa makubwa kwamba sisi ambao kwa bahati, sio kwa sababu sisi ni bora kuliko wale wengine, sisi ambao tuko na bahati ya kuwa na kazi, unafanya kazi katika executive, wewe ni mfanyikazi wa serikali, unafanya kazi katika mahakama, unafanya kazi independent institutions, unafanya kazi bunge, alafu wewe unahujumu ile mpango ya kupatia hawa vijana wengi nafasi ya ajira, pia na wao wapate mapato kama vile wewe unapata. Sio ni makosa makubwa sana? Niwaulize jameni, sisi ambao tuko na kazi, mnasema ya kwamba tunaenda tunalete ukarabati, unataka kukwamisha housing, unataka kukwamisha mpango hii kwa sababu wewe uko na kazi. Wewe hujui uchungu wa hawa vijana ambao hawana kazi. Ndio nimesema ya kwamba mimi nitasimama kidete kuhakikisha ya kwamba tunapanua nafasi ya ajira kwa Wakenya wengi, hasa vijana wetu wa taifa la Kenya. Na watu wachache ambao tayari wako na kazi, tayari wako na mapato, ambao hawaelewi matatizo ya hawa vijana mamilioni hawana nafasi ya kufanya kazi, hawana ajira. Kwa kiburi mingi munaenda kotini, munaenda kusema simamisha hii, simamisha hii, simamisha hii. Wewe tayari uko na mshahara, wewe uko na kazi, unaenda kuzuia hawa ambao hawana kazi. Wewe unatumia ile pesa ambaye unalipwa mshahara, unaenda kutafuta wakili, unamlipa. Unaenda kotini, unahongana. Hawa ambao hawana kazi ya kulipa wakili, hawana pesa ya kuhongana kotini, hawa watu mambo yao itakuwa wapi? Ndio nimesema mimi nitasimama na hawa ambao hawana pesa ya kulipana kotini, ambao hawana pesa ya kutafuta mawakili. I am going to be their advocate, na Mungu atatusaidia mpaka hawa vijana wapate kazi.